Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kwa siku za hivi karibuni tumeweza kumuona Zari akiwa katika furaha, na furaha yake tunaona akiwa pamoja na jamaa mmoja anaenda kwa jina la Dark Stallion. Sasa wengi sana wamekuwa wakishindwa kuelewa kwa nini Zari ameamua kumweka wazi mpenzi wake. Ni kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa sababu tunajua Diamond ni mtu wa matukio na ashakuweka wazi kabisa kusema kwamba yeye akimchoka mtu basi anampiga matukio na mtu huyo lazima ajiongeze, na asipojiongeza basi anaweza kufa kwa ugonjwa wa moyo. Lakini sasa hivi tunaona Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ni kama connection kama imepotea hivi. Tunaona Tiffah pamoja na Nillan wamepata baba yao wa kambo ambaye inaonekana naye pia ana play part yake kama baba. Na tunaona Zari sasa hivi yuko busy akiwa anafanya project zake. Tunaona yuko Kenya, siku nne zilizopita alikuwa katika nchi ya Kenya akiwa anafanya shughuli zake za kibiashara. Tunaona kwamba Zari ni brandi na anapata madili mengi sana ya matangazo ndani ya South Africa, lakini pia tunaona nchi tofauti tofauti, na hata hapa alipokuja hapa aliweza kupata dili katika makampuni tofauti tofauti. Kwa ni mwanamke ambaye kikweli ni mfanyabiashara ambaye anaingiza pesa nyingi sana na ni mwanamke ambaye ni tajiri. Sasa linapokuja suala la mahusiano kati yake yeye pamoja na Diamond, tunajua kabisa kwamba wameunganishwa pamoja na watoto. Sasa hivi Zari amekuja kumpa ujumbe Diamond, na ujumbe huu kitaalamu inaonekana kabisa kwamba amechoshwa na vitendo ambavyo Diamond amekuwa akimfanyia, na vitendo hivi vinaonekana ni yale matukio ambayo amekuwa akifanyiwa na Diamond. Matukio haya ni yale tunaona kabisa kwamba tunaona anatokana na Hamisa, mara atoke na Tanasha. Sasa amechoka mwanamama huyu na kusema kwamba people who make moves have no tolerance for people who makes excuses. Kwa Kiswahili, ni tafsiri kwa Kiswahili anasema kwamba watu ambao wana move, ambao wanaondoka, wana kutafuta upande mwingine wa maisha yao au kuondoka, ni kwamba hawana uvumilivu kwa watu ambao wana make excuses, yani wanatafuta visababu, au sio? Wenye sababu sababu, au sio? Kwa hiyo ni jibu ambalo inaonekana kabisa kwamba mtu ambaye anafanya moves yoyote, au sio, unataka ku move on, kama unataka kuachana na mtu uaga hasubiri wewe mpaka ufanye labda utafute visababu au vitu kama vingine ambavyo labda kuomba msamaha na vitu kama hivyo, kwa sababu excuse zako siku zote zinaweza zisiwe kitu kwa yeye, kwa sababu ameona kuchoshwa sana na mambo ya Diamond anayoyafanya. Sasa unajua Zari ameweza kuvumilia vitu vingi sana, na katika maisha tunajua watu wengi sana wanapenda sana kutumia sana neno udhuru, au sio? Kwa Kiingereza inaitwa excuse. Sasa udhuru wako hauwezi kumstopisha yeye, hawezi kumove on, au kuweza kuondoka, kwa sababu yeye Zari inavyoonekana ni kwamba amevumilia vya kutosha. Sasa ndo huu ujumbe ambao ameweza kuuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba people who makes moves have no tolerance, yani watu ambao wanataka kuondoka siku zote waga wasubiri udhuru wa watu wengine, au sio? Wenyewe wanafanya kitu tu na kuamua kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ni ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba Zari inaonekana hataki kabisa mchezo, na sasa hivi ameamua ku move on na kufanya vitu vyake vingine, na amechoshwa na tabia ambazo zinaonyeshwa na Diamond, ambaye kiukweli kila kukicha inasemekana kwamba yeye anamtesa sana kimapenzi. Tunaona juzi, so juzi, nikisema juzi nitakuwa nakosea, miezi kadhaa iliyopita tunaona Tanasha aliweza kufika hapa Tanzania. Tunaona aliweza kucheza na Diamond kwenye jukwaa moja, wakakata viuno na vitu kama hivyo. Azano wadako nao pia hapo ndipo wanapata ugali wao na vitu kama hivyo, lakini inaonekana kwamba Zari kwa kitu ambacho aliweza kukiona, kuona kwamba Tanasha naye pia analala chumba ambacho naye pia alivyofika hapa Tanzania aliweza kukitumia. Sasa tunaona pia Tanasha naye pia alivyofika hapa naye pia akaweza kulala chumba hicho hicho, kwa kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana, na ni kitu ambacho kiliweza kumfanya Zari kuwa na stress nyingi mno. Sasa wakati Diamond anaonekana yuko na Tanasha, basi tukaona Zari naye pia akaanza kuingia live, mara aweke mkono mara hivi, ni kama vitu vyote ni kama wivu tu, kuona kwamba Tanasha anafaidika sana na jinsi ambavyo Diamond anamuonyesha mapenzi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ambacho kinamuumiza kichwa ni kuhusiana na mwanae Nillan, ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza mengi sana.
Kusema kwamba mtoto huyo hafanani na Diamond. Ni kitu ambacho kikweli Zari kinamuumiza roho sana, kwa sababu anavyofahamu kabisa kwamba yule ndio first son wa Diamond, na tunaona mara nyingi amekuwa akicomment kwamba ni first son. Kwa hiyo sasa anataka ku move on na kufanya vitu vingine, ameamua kumtafuta mwanamume mwingine ambaye anaitwa Dark Stallion kwa ajili ya kupunguza ile maumivu ambayo amekuwa akiyapata kwa Diamond Platnumz. Kwa ni kitu ambacho Zari ameona sasa kuvumilia inatosha na kuamua ku move on na kumtafuta mtu ambaye anaweza akaplay part kama baba wa familia. Lakini kwa kipindi hichi ni kwamba Diamond tunaona yuko single na akiwa anafanya vitu vingi vingine, anatafuta project nyingine, lakini ukaribu wake na Tanasha ni kitu ambacho kinasemekana kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza sana roho Zari, na ndio maana kuamua kumtafuta bwana mwingine na kujiridhisha kabisa kwamba inaonekana kabisa Diamond anatoka kimahusiano na Tanasha. Yapi maoni yako? Nisione maneno mengi sana, lakini pia kama una lolote la kucomment basi dondosha katika comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.